Diwani wako.
Ndugu zangu wa Sheri Mgungani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza namshukuru Mungu katupa fursa ya kuzungumza kidogo japo kidogo kwa siku ya leo. Pili niwape pole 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 nyingi kwa namna ambavyo palitokea, nimesikia vurugu kidogo za vijana waliokosa staha na viongozi wao waliwatuma wote wamekosa staha. Ninawaombea msamaha tu kwa sababu sisi ni jamii moja, tusijenge makundi ya hasira na chuki. Maisha lazima yaendelee, si ndio jamani? Tunapokuwa na vyama vingi vya siasa, tunawapa wananchi wetu fursa ya kuchagua. Tumchague kiongozi kutoka chama gani? Chama hiki kinasimamia mambo gani? Chama hiki kimejipambanua namna gani? Tukiamini ama tusikiamini. Lakini kwa bahati mbaya sana, japo vyama vingi vipo kisheria na kikatiba, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawajakubali ukweli huo kwamba vyama vingi ni haki ya kikatiba na wananchi wana uhuru wa kuwepo kwenye chama chochote cha siasa. Kama ilivyokuwa halali kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hivyo hivyo iwe halali kuwa kwenye Chadema ama chama kingine chochote ambacho wananchi wanakiamini. Mwaka 92 nchi yetu tulikubaliana tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, na wakati ule kila Mtanzania aliyekuwepo alikuwa lazima awe CCM. Tukaanza vyama vingi. Nilibahatika kuwa mojawapo ya waanzilishi wa Chadema. Kwa hiyo tumeijenga Chadema mnayoiona leo kwa miaka 25. Ni umri wa mtu mzima aliyoa. Katika kipindi hiki wamekufa watu, wameuawa watu, wamefungwa watu, watu wamekuwa vilema, watu wamevunja ndoa, watu wamefilisika, watu wamefungwa kujenga mageuzi nchini. Ili sio tu tuwe viongozi, tujenge fursa ya wananchi kusema. Wabunge wanatunga sheria za kuwafunga nyie. Wabunge wanatunga sheria za kuwapa ninyi elimu. Wabunge wanapitisha bajeti za serikali zinazosimamia maisha na maendeleo yenu. Rais wa nchi uliomba kura kwa wananchi, unakaa na watu wako unasema bunge likionyeshwa kwa wananchi wanafunguka sana macho, wanawaona sana Chadema, wanaona sana wapinzani. Kwa hiyo iliyopo ni bora tuzuie kabisa wananchi wasione live. Ebo, wewe baba vipi wewe?